Fursa ya kuzungumza, lakini juzi kuna barua ambayo iliwekwa taarifa kwa umma, wanachama pamoja na wapenzi wa soka Tanzania tujue kwamba Clatous Chota Chama pamoja na Kapama wamesimamishwa katika majukumu yao ya kazi, lakini barua ile hawakusema mpaka lini, walisema tu kwamba wamesimamishwa kwa majukumu ya kazi mpaka pale ambapo watakutana na kamati ya nidhamu. Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii ikazua gumzo sasa kwamba mara Chama hana nidhamu, Chama ana urafiki na Manara, watu wanaongea hivyo, Chama anadai posho Simba, sijui Chama anataka kuondoka Simba, maneno yakawa mengi. Kisugu, kwako wewe, maoni yako kama shabiki wa Simba, unahisi ukweli uko wapi?
Ukweli ninaoamini mimi kwamba Chama amesimamishwa na klabu ya Simba kwa utovu wa nidhamu, kwa sababu mimi naishi kwa kuiamini timu yangu pindi endapo inapokuja kunipa taarifa. Haya maneno mengine yanayosemwa kwangu mimi nakuwa yana nafasi, sio? Lakini vyombo vya habari vya Simba vimetamka hadharani na barua imewekwa kwamba Chama amesimamishwa kwa utovu wa nidhamu na swala lake limepelekwa kwenye kamati ya nini ya nidhamu, sio? Ambayo naamini kwenye kumbukumbu yangu inaendeshwa na mwanasheria Suleiman Kova, sio? Kimsingi tuwe na subira, tuione kamati nini ambacho itafanyaje, itaamua kiutaratibu. Ninavyojua mimi, kamati itamuita Chama, kamati itakwenda kumhoji Chama. Endapo kamati ikijiridhisha maelezo ya Chama adhabu yake ya kusimamishiwa haina msingi, kamati itamwachia huru. Au kamati ikijiridhisha Chama ana utovu wa nidhamu, maana yake kamati itakwenda kuhukumu kwa mujibu wa sheria au kanuni iliyojiwekea nini kamati, sio? Haya mambo mengine yanasemwa na yataendelea kusemwa, sio? Ukisema Chama mtovu wa nidhamu kwa wakati huu tunaweza tukakubaliana, kwa sababu ndio wakati ambao adhabu, ndio wakati ambao alikwenda kufanyaje kusimamishwa. Lakini huko nyuma ukiniambia Chama alikuwa mtovu wa nidhamu, siwezi kukubaliana kwa sababu hakuna adhabu yoyote Chama iliyofanyaje iliyomkuta, sio? Lakini niwaambie tu wana Simba, Simba ni kubwa kuliko mtu. Simba ni kubwa kuliko mchezaji yoyote. Simba ni kubwa kuliko kiongozi yoyote. Simba imejiwekea utaratibu wake ambao kila mfanyakazi wa Simba anapaswa kufanya huo utaratibu. Endapo akingeuka kwenda nje ya utaratibu, kanuni na sheria zilizowekwa zitachukua nafasi yake. Mi kwangu lazima niseme katika maprofessional naowakubali, mmoja ya Chama namkubali sana kutokana na uwezo wake. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ni star wa Simba, lakini naamini huwezi kuwa star bila ya kuwa na nini? Na nidhamu. Na niwaibie tu siri, sifa ya Jenerali Benchika ya kwanza na nidhamu, ni nidhamu. Na ni mwalimu ambaye jana nilikuwa napitia historia yake, ni mwalimu ambaye hajawahi kufukuzwa na klabu chochote duniani isipokuwa yeye mwenyewe huwa anafanya maamuzi ya kuondoka. Na moja kinachomsababisha kuondoka kwenye timu pale pindi ndipo alipoamua kwenda kuisimamia nidhamu, akatokea kiongozi yoyote akamwingilia katika hilo, utamkuta Algeria mapema na hawezi kujua ndege ya saa ngapi amepanda. Huyo ndio Jenerali Benchika. Huwa hapangiwi. Kwa hiyo niwaambie wana Simba pamoja na uongozi wa Simba, sifa kubwa ya Jenerali Benchika ni kusimamia nidhamu kwenye timu yake. Na ili ukitaka kufanikiwa kwenye mpira, cha kwanza lazima timu iwe na nini? Na nidhamu. Binafsi namuunga mkono mwalimu Benchika na nawapongeza viongozi, kwa sababu najua unapokwenda kuzungumzia nidhamu, aidha inaweza ikaanza kwenye mazoezi au ikapatikana kwenye mechi au nidhamu ikapatikana kwenye nje maisha yako ya kawaida. Na historia namna ambavyo mimi ninavyojua, kisa cha Clatous Chota Chama kilianza na mechi na Wydad na Simba.
Scout wanazungumza hivi.
Sio umeona vizuri? Kilichotokea, mwalimu alichokiona hakukubaliana nacho, ndio akapeleka mashtaka kwa nani? Kwa management, kumsimamisha kutokana na utovu wa nini? Wa nidhamu. Kwa hiyo mimi naamini Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka ni mchezaji ambaye alipata mafanikio makubwa sana kwenye Simba. Na naamini sifa ya Chama kubwa alikuja kuipata akiwa ndani ya Simba Sports. Si umeona vizuri?
Lakini leo Mashushu TV tusaidieni, nendeni mkatengeneze program kwenye Mashushu TV, mkaweke sehemu ya kupiga kura, alafu mkaseme wangapi wanamhitaji Chama awepo, wangapi wanahitaji Chama asiwepo.
Nakurahisishia tu hilo jambo. Jana nipo kwenye daladala natoka zangu huko, nafika watu wanasema kama huyo Chama aondoke, yani wana Simba tayari washaanza kumkataa. Sasa hapa tukiweka sujibu yetu tushaipata.
Sasa na ndio maana mtaki mjiulize kwa nini Clatous Chota Chama ni star wa Simba. Hapo mwanzo Chama akitolewa wana Simba wanapiga kelele, Chama kwa nini katoka? Hapo mwanzo mwalimu akija anaambiwa mwalimu lazima ufuate mfumo wa Chama, sio? Leo Clatous Chota Chama anatolewa na mwalimu, nani anapiga kelele? Hapa imefika mahala Clatous Chota Chama pia naye ajiulize.
Hapo kimeshuka.
No, no. Ni mchezaji mzuri. Ila nilichosema inafikia muda Clatous Chota Chama naye ajitafakari. Kama ulikuwa na mabegi unapokewa, leo kwa nini mabegi unabeba mwenyewe? Lazima ujiulize. Inavyoonekana kwa maoni, sio mimi. Inavyopitia kwenye mitandao, si ndio? 70% hawakubaliani Chama. Kwa hiyo kikubwa ni waombe sana wana Simba tuwe na subira. Swala la Chama liko mikononi kwenye kamati ya nidhamu, watakwenda kufanya maamuzi. Lakini mpaka hivi sasa niwaambie wanachama wa Simba, ninachojua mimi ambacho sina mashaka nacho, Chama bado anao mkataba na Simba.
Msimu huu dirisha kubwa linapokuja kukata maisha.
Unasema wewe, mimi ninachosema,
Mimi nimeona mijadala ya mtandaoni, ndio maana nimekuambia.
Mimi Kisugu ninachosema, Clatous Chota Chama ni mchezaji wa Simba na ana mkataba na Simba na ni mali ya Simba.
Ile.